بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
الله الذي أنزل الفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Narudia kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi si msemaji kwenye eneo hili, ila nimetakiwa kwamba tubainishe angalau kwa ufupi yale ambayo yaliyosomwa hapa, kwani lugha iliyotumika ni lugha ya Kiarabu na wengi miongoni mwetu si wafasaha wa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo turudi kwenye lugha yetu tuliyoizoea kuweza kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonya katika jambo gani kulinganisha na aya hizi zilizosomwa muda si mrefu. Ndugu zangu katika imani, hii ni aya ya Mwenyezi Mungu inayopatikana ndani ya surati al-Baqara, sura ya pili. Aya hii inahusiana na wakati tulionao. Tumo ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ilikuwa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametutaka tufanye juhudi na kupata tabu katika kuzilainisha nyoyo zetu, hususani pale katika mazingira ambaye ulikuwa unaamka asubuhi ukiwa unakula unashiba, lakini hivi sasa unaamka asubuhi chakula unacho, lakini huna fursa ya kukila. Maadamu huna adhari sharia, basi ni lazima wewe kutoka kulikokucha upo hivyo hivyo mpaka jua linakutwa, ndio unapata riziki ya kuitia tumboni, hususani kwenye kunywa na kula na mambo mengine mengine mengi ya halali. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mlioamini. Hapa Mwenyezi Mungu amewataja watu maalumu. Ingelikuwa ametaja ili mradi watu, ingesema ya ayuhan nasu, enyi watu, lakini kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mlioamini. Na maana Allah anaongea na waumini. Anaongea jambo gani? Kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu ninyi funga. Yani ni hii tulionayo hivi sasa, yani ni lazima mtu afunge. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyokwisha faradhishiwa kwa wale wenzetu waliokuwa kabla yetu sisi, lengo, nia, madhumuni kuja kupata uchamungu. Hili ndio lengo la funga. Kwa hiyo yoyote yule ambaye yeye amefunga basi aelewe kwamba lengo la funga ni kupata uchamungu. Lakini je, ukiangalia hii aya kwamba hivi ukifunga tu kwa kushinda bila kula mpaka jioni, ndio unakuwa umepata uchamungu? Hii funga ina majambo yake, ina masharti yake, ina maelekezo yake, ina miko yake, kama tulivyoona vitu vingi tu. Vitu vingi vina vitu ukivipatia ndio hata chakula mathalani Kama unapika chakula chako, basi ukifata masharti ya kile chakula jinsi kinavyopikwa, kitakuwa ni chakula kizuri kilicholika vizuri, watu watakisifu, watashiba vizuri na watamshukuru Allah. Lakini kikipikwa vibaya, basi hicho kitakuwa hakiliki, matokeo yake kitakwenda kutupwa. Kwa hiyo baadhi yetu tusipojitahidi, wapo ambao saumu zao zitatupwa kwa sababu hazikufata masharti. Mathalani, kuna mambo mengi tu mtu aliyofunga anatakiwa ajiepushe na vitu vingi sana, ndio funga yake itakubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, mama wafunga ni swala, mtu awe anasimamisha swala. Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndio msingi wenyewe. Funga imekuja kama ni sehemu ya kuweza kukuweka vizuri wewe Muislamu katika ile imani yako, lakini swala iwe ni kitu muhimu sana. Lakini pia kuepuka kufanya mambo machafu, mathalani kama vile labda kutukana, kuteta, kusengenya, kuongopa na kufanya mambo mengi tu ya kupiga, ya kushambulia. Hivi vitu vyote havitakiwi kufanyika, na si katika mwezi wa Ramadhani tu, bali siku zote hivyo vitu havitakiwi. Lakini kwa huyu funga huu tulioletewa, inawezekana mwanamama ukawa umefunga, lakini jioni unakula futari yako ukiwa unasema unafuturu, kumbe unakula tu ulaji wa kawaida, kwa sababu hukufuata viwango na masharti yale yaliyowekwa katika hiyo funga. Na hili ni tatizo ndugu zangu Waislamu. Unaweza ukafunga ukajisahau, ukawa unazungumza kumzungumza yule na yule kwa ubaya, jambo ambalo mwenyewe akisikia anachukia, lakini wewe unaona kawaida hali ya kuwa umefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifikia kusema ikiwa funga yenyewe haichagui kitu, unateta, unasengenya, si unafanya kitu gani, vitu vyote vya wewe unafanya, anasema haina haja kuendelea wewe kushindana njaa, bali chukua maji yako tu unywe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, siende mbali sana, kwa sababu nilikuwa nataka nitoe tu kwa uchache aya hii katika surati Al-Baqara inayohusiana na asiyam. Kwa hiyo tujitahidi sana kumcha Mwenyezi Mungu, tujitahidi sana kuwa na uangalifu. Ukimwona mwenzako anakuja anazungumza yale unayojua kwamba haya tunamtaja mtu fulani ambaye yatakuwa yanamchukiza, mwambie ittaqullaha, muogope Mwenyezi Mungu, tupo katika funga hivi sasa. Hii itakuwa muhimu sana. Usitege sikio alafu ukasema mimi sizungumzi, kwani mimi nilikuwa nazungumza? Mizali wewe ulikuwa unasikiliza na yeye anazungumza, mtakuwa katika kundi hilo hilo. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.